Hii video ni kwa ajili ya Samia Suluhu Hassan na Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa nini nimemtaja Kikwete na wakati hayuko serikalini tena? Nimemtaja Kikwete kwa sababu Kikwete ana influence kubwa juu ya Samia. Kumbukeni kuwa Kikwete ndio aliye force na kumpitisha Samia kihuni kule CCM, huku akijua kabisa kwa nchi nzima wananchi hawampendi Samia, hawamtaki Samia, akijua kabisa hata huko CCM hawamtaki, lakini akafosi akampitisha kwa maslahi yake binafsi. Na pia Samia alishawahi kusimama hadharani na kutuambia kwamba Jakaya ndio bosi wake yeye. Kwa hiyo ndio maana nimemtaja hapa yeye kama bosi wa Samia, aongee naye. Zimebaki siku 10, mnaweza kuliokoa hili taifa. Tarehe 29 machafuko yaenda kutokea. Yaani hakuna namna, machafuko yaenda kutokea. Huyo mama hawezi kupita, lakini bado kuna muda wa hawa watu wawili, Samia na Kikwete, wakaliokoa hili taifa kama tu wakiamua kuacha ubinafsi, wakiamua kuacha uchu wa madaraka na uchu wa mali, wanaweza kuliokoa hili taifa. How? Kikwete anaweza kumshauri yule mama asitishe huu uchaguzi sasa hivi. Huu uchafuzi, sio uchaguzi, uchafuzi anaofanya asitishe. Alafu kama jinsi ambavyo katiba inamruhusu, kama akiona kuna hatari inakuja, katiba inamruhusu kulirudisha bunge in session. Samia anaweza kurudisha ile bunge, akapitisha katiba mpya, akakaa pembeni na akairuhusu nchi iende kwenye uchaguzi wa amani, akaiokoa nchi. Bado kuna siku 10. Kikwete, do the needful. Save this country. Save this country. Watanzania sio wale Kikwete uliowazoea wewe kipindi chako. Watanzania wa kipindi kile ulikuwa unadili na Chadema, ulikuwa unadili na group la Watanzania. Sasa hivi unadili na nchi nzima. There is no way out. Lazima mtoe haki. Watanzania wanalilia haki. Lazima mtoe haki. Mwambie huyo mama asitishe uchaguzi mara moja, aitishe bunge, apitishe katiba mpya, nchi itulie, kila mtu awe roho yake open. Mimi naweza nikawaambia sasa hivi Watanzania wengi hawajali chama gani kiko madarakani, wanachotaka ni haki. Mimi personally I don't care nani yuko madarakani, chama gani, sijali. Kinachotakiwa hapa ni haki. Pitisheni katiba mpya, wapeni Watanzania nafasi ya kuchagua rais wanayemtaka, chama wanachokitaka, wabunge wanaowataka, na nchi itapata amani ya kweli, amani ya milele. Lakini msipofanya hivyo, ndugu zangu, hii nchi inaenda kupotea. Watu wawili nyinyi ndio watu wawili mnaweza kuokoa watu milioni 60. Do the needful. Kama ni mali mnazo za kwenda kuishi kifalme mpaka mnakufa, mnataka nini tena na hii nchi? Mnataka nini tena? Tuachieni sisi, tuachieni.
Kufuatia vurugu mechi ambayo ilishuhudiwa katika mpaka wa Kenya na nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpaka wa Tarime maeneo ya Isibania, Mange Kimambi amefanya video moja kwa machungu zaidi akijaribu kumwongelesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na Rais mstaafu Jakaya Kikwete, kwa maana anasema kuwa Kikwete ana influence ama ushawishi mkubwa zaidi kwa Mama Samia Suluhu Hassan, na pia yeye ndiye alipelekea wana CCM kumchagua Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa Mange anarejelea ishu ya John Heche ambaye ni makamu wa Chadema kuzuiliwa kusafiri nchini Kenya kwenda kuhudhuria mazishi ya aliyekuwa waziri mkuu nchini Kenya, au tuseme waziri mkuu wa zamani nchini Kenya Raila Amolo Odinga, ambaye alikuwa anazikwa maeneo ya Bondo nchini Kenya. Sasa Mange Kimambi ameongelelea machafuko nchini Tanzania na vilevile ishu ya maandamano ya tarehe 29 mwezi wa 10, maandamano ambayo unashuhudiwa kufanyika nchini Tanzania kutokana na vitu vingi ambavyo vinafanyika nyuma pazia, wakikumbuka ya kuwa kuna ishu ya kile ambacho tunachokiita rushwa na ufisadi kwenye serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Na vile vile ile ishu ya kile ambacho tunachokiita utekaji na watu kupotezwa nchini Tanzania. Sasa inaonekana hizi ni issues ambazo zinawakwaza Watanzania ambao wanapenda nchi yao na vile vile wanapenda amani. Sasa baada ya John Heche kuzuiliwa kusafiri nchini Kenya, Mange Kimambi amefanya video ya dakika kadhaa kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram na kuweka caption, na caption hii ni caption babu kubwa. Hii caption imesema hivi: baada ya kilichotokea leo huko mpakani, naomba Samia Suluhu Hassan na Jakaya Kikwete waonyeshwe hii video. Kila napofanya video ya kuwaomba kwa heshima watesi wetu watupe haki, wananchi huwa wanachukia, maana ni kama najishusha sana kwa watesi wetu kuwaomba kitu ambacho ni haki yetu, ila mtanisamee, ni lazima tufanye kila kitu under the sun ku avoid kinachoenda kutokea tarehe 29. We have to try njia zingine, maandamano yawe last resort, kwamba kila kitu kimeshindikana. Sasa ni caption ambayo imewekwa na Mange Kimambi baada ya yeye kuposti video hii akijaribu kuongea na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na Rais mstaafu Jakaya Kikwete, akiwaomba na waambia kuwa maandamano inafaa ikuwe ndio last resort, so suluhisho la kwanza, inafaa ikuwe suluhisho la mwisho zaidi. Sasa kuna baadhi ya comments ambazo zimeshushwa kwenye hii timeline ya Mange Kimambi. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Jensly TZ anasema kila wakati Mange Kimambi anaomba sana kuhusu maridhiano, wanakataa, wanakaza shingo, wataitambua hii sauti na waambia ipo siku watatamani siku zirudi nyuma warekebishe, lakini itakuwa too late. Alafu Jacob Stanley YY anasema mwanamke huwezi ongea kwa ujasiri hiki, alafu ni kunyime like. Alafu Migo_Black anasema nao watanguliza Mungu katika maandamano, like hapa. Alafu Queen PY122 anasema na mimba ya miezi 7 lakini naandamana, bora nikafie kwenye maandamano kuliko kufia reba kwenye huduma hafifu. Alafu Pastor Kabigumila amesema moyo wako kwa uhai wa Watanzania wenzetu ni wa ajabu sana Mange. Asante kwa kujali mno na kutumia kila njia ya mwafaka. Historia itaukumbuka kwamba tuliomba haki kwa amani, lakini wanyonyaji walitunyima na ikatulazimu kuichukua kwa maandamano ambayo ni haki yetu ya kikatiba. Sasa ni baadhi ya comments ambazo zinashushwa kwenye timeline ya mwanadada mpambanaji muite Mange Kimambi baada ya kuposti video moja pale ambapo John Heche ambaye ni makamu wa Chadema kuzuiliwa kusafiri nchini Kenya kuenda kuhudhuria mazishi ya waziri mkuu wa kitambo nchini Kenya hayati Raila Amolo Odinga. Usisahau kusubscribe, kulike na vilevile kushare na kudondosha comment yako hapo chini, ndio angalau tupate kujua unajisije kutokana na hizi nondo za Mange Kimambi.
Yaenda kutokea. Huyo mama hawezi kupita, lakini bado kuna muda wa hawa watu wawili, Samia na Kikwete, wakaliokoa hili taifa kama tu wakiamua kuacha ubinafsi, wakiamua kuacha uchu wa madaraka na uchu wa mali, wanaweza kuliokoa hili taifa. How? Kikwete anaweza kumshauri yule mama asitishe huu uchaguzi sasa hivi, huu uchafuzi, sio uchaguzi, uchafuzi anaofanya asitishe. Alafu kama jinsi ambavyo katiba inamruhusu, kama jinsi ambavyo katiba inamruhusu, kama akiona kuna hatari inakuja, katiba inamruhusu kulirudisha bunge in session. Samia anaweza kurudisha ile bunge, akapitisha katiba mpya, akakaa pembeni na akairuhusu nchi iende kwenye uchaguzi wa amani, akaiokoa nchi. Bado kuna siku 10. Kikwete, do the needful. Save this country. Save this country. Watanzania sio wale Kikwete uliowazoea wewe kipindi chako. Watanzania wa kipindi kile ulikuwa unadili na Chadema, ulikuwa unadili na group la Watanzania. Sasa hivi unadili na nchi nzima. There is no way out. Lazima mtoe haki. Watanzania wanalilia haki. Lazima mtoe haki. Mwambie huyo mama asitishe uchaguzi mara moja, aitishe bunge, apitishe katiba mpya.
Nchi itulie, kila mtu awe roho yake open. Mimi naweza nikawaambia sasa hivi Watanzania wengi hawajali chama gani kiko madarakani, wanachotaka ni haki.